Habari njema haikufanikishi kama hujaanza utekelezaji.
Yes.
Mazingira ya kutekeleza habari njema ni mazingira magumu, lakini Mungu ana nguvu ya kufanikisha kwenye hiyo habari njema.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Unapopewa habari njema, Mungu hakupi nafasi ya kuona mafanikio, hakupi namna ya kuonyesha nguvu ya kufanikisha hilo jambo mpaka utakapoanza utendaji, ndipo Mungu anapokusaidia, ndipo Mungu anapojifunua.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya! Kwa hiyo kuna mazingira magumu Mungu anaweza kusema na wewe ambao hauna kitu chochote, lakini habari njema ameiachilia kwako.
Amen.
Utaona nitaanzia wapi kufanikisha hili jambo. Utakapoamua kusubutu, ndipo Mungu anapotokea.
Yes.
Naongea na watakatifu hapa.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu Mungu anakupa kinachokuzidi, kinachopita uwezo wako.
Amen. Ndio. Yes.
Pale lazima utashtuka, utapata shida namna ya kuwaza, lakini utakapoamua moyoni mwako, niko tayari kufanya, ndipo utauona mkono wa Mungu.
Yes.
Nehemia alipewa kujenga kuta za Yerusalemu. Hakuwa na pesa, hakuwa na chochote, hakuwa na mali, hakuwa na fursa yoyote, lakini amepewa habari njema ya kujenga kuta za Yerusalemu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Alipoamua kuzijenga kuta za Yerusalemu, kila kitu kilitokea, kila neema ilitokea, mafanikio yalitokea. Na kuombea kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Natangaza mwezi wa 6, kwenye mazingira magumu unayopita, Bwana akuletea habari njema.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana akuletea habari njema itakayokuinua, itakayokusaidia, itakayokutetea, itakayokupigania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen.